Ni maombi yangu katika wiki hili la Krismasi, ghafla malaika wa Bwana akutokee. Haleluya.
Amen.
Nasema malaika wa Bwana akutokee. Narudia tena, malaika wa Bwana akutokee. Akutokee kwenye mahitaji yako yote. Akutokee kwa ajili ya majibu ya maombi yako uliyoomba mwaka mzima. Najua kuna maombi umeomba mwaka huu na bado hujapokea majibu. Tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, malaika wa Bwana waliowatokea wachungaji wakutokee na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema wakutokee na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Wakutokee, wakuletee majibu ya maombi yako.
Amen.
Wangapi wanaamini katika kutokewa na malaika? Unajua ukitokewa na malaika maisha yako hayawezi tena kubaki kama yalivyo. Sasa hawa wachungaji walikuwa ni wachungaji wanaochunga mifugo yao usiku. Ghafla nuru, utukufu wa Bwana ukawang'aria. Ni ghafla. Unajua wakati mwingine unapokuwa umeomba sana, Mungu huwa hatoagi taarifa kwamba nitaleta majibu Jumatano jioni, analetaga majibu yake ghafla. Emsema ghafla.
Ghafla.
Sasa kama ni ghafla usikate tamaa. Kama ni ghafla usivunjike moyo. Kama ni ghafla usirudi nyuma. Kama ni ghafla usikate tamaa. Kama ni ghafla usiinamishe moyo wako chini, kwa sababu Bwana atatokea ghafla tu, huyo hapo, na maisha yako yanabadilika hapo hapo. Ibrahim alisubiri ahadi ya kupata mtoto kwa miaka 24. Ule mwaka wa 25 ghafla akaona watu watatu hapo mbele ya nyumba yake. Ghafla tu. Maandiko yanasema alipoinua tu macho pa, akaona kuna watu wamesimama chini ya mti. Akapata ufunuo, hawa sio watu wa kawaida. Akawashurutisha kuja nyumbani kwake, akawakirimu, akawachinjia ndama, wakala wakashiba, alafu wakaridhika na kile chakula. Ndo anauliza, mke yuko wapi? Mwakani majira kama haya mke wako atakumbatia mtoto, atanyonyesha mtoto. Haleluya. Ilitokea ghafla. Na mimi nakwambia huu mwaka Bwana atakutokea ghafla. Atakutokea kwa ajili ya majibu ya maisha yako ghafla. Atakutokea kwa ajili ya kupata kazi usiye na kazi ghafla.